Hujambo na karibu sana katika Tossy Media Channel, na nikusii tena, kama bado hauja subscribe, kumbuka kusubscribe channel yetu kuhakikisha kwamba unaendelea kupata jumbe pale tunapoweka video yoyote katika channel yetu. Na leo tena tuna swali ambalo linasema, je, Mungu anawezaje kuruhusu mauaji? Je, kama Mungu ni wa upendo, kwa nini aruhusu mauaji? Na nahitaji tusome katika kitabu cha Petro wa pili 3 fungu la 9. Neno la Mungu limeandikwa, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu. Maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Mungu hapendi yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Kimsingi watu wengi wamekuwa na tashwishi na wamekuwa wanashindwa kuelewa ni nini ambacho kinatokea kama huyu Mungu mwenye upendo, na neno la Mungu Biblia linamweleza na kumwonyesha Yesu na Mungu kama mwenye upendo, lakini ni kwa nini atoe maagizo kwamba watu wauawe, na sio kuuawa tu, mauaji ya halaiki? Hasa hii inaonekana katika Agano la Kale. Tunaona kulikuwa na mauaji ya halaiki, watu wengi walikuwa wanauawa, na mfano mojawapo tunaona Waamaleki wanaagizwa wana wa Israeli kwamba waende wakawaue, wachinje na wasiache kitu chochote. Lakini tunaona huenda inaenda tofauti na picha ya upendo ambao unadhihirishwa juu ya Mungu kwetu. Watu wengi wamekuwa na tashwishi katika hilo. Lakini ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 33 fungu la 11, neno la Mungu linasema, kama niishivyo sifurahii kifo cha mdhambi. Ngoja nisome hili fungu vizuri kabisa ili ndugu mpenzi mtazamaji uweze kulisikia kinaganaga. Neno la Mungu linasema, waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali aghaili mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya, akaishi. Ghailini, ghailini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israel? Kimsingi agizo la Mungu kuhusu dhambi ni kwamba atendaye dhambi atakufa, na hukumu ya dhambi ni kifo, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Mfano mzuri katika Biblia kama nilivyokwisha kusema hapa, nimeeleza juu ya Waamaleki. Amaleki walikuwa ni watu ambao walikuwa ni taifa ovu sana, lilikuwa ni ovu, ovu, ovu sana, na walikuwa kila wakati wanaenda kupigana na kuwatesa watu wa Mungu, wanawanyanyasa watu wa Mungu, taifa la Israel, na hukumu kwao ikaja kwamba wauliwe, na ndivyo ilivyokuwa. Na hakika mshahara wa dhambi ni mauti, na yeyote atendaye dhambi hakika atakufa. Katika kitabu cha Ufunuo, neno la Mungu linaeleza kabisa juu ya watu wale wanaotenda dhambi kwamba hivi sasa tuna neema ya Mungu, na neema ya Mungu ipo siku itafika ukomo wake, na ghadhabu ya Mungu itawaka juu ya wale wote watendao dhambi, na watachomwa na kuangamizwa. Hivyo jambo zuri ni kwamba maagizo ya Mungu yametolewa, na ikiwa hauhitaji kufa, fuata kile ambacho Mungu anahitaji, kwani hayo ndiyo maagizo ya Mungu kwetu, kwamba anahitaji watu wote watende yale ambayo yeye anahitaji wayafanye. Lakini jambo moja ni kwamba hakulazimishi. Anahitaji ufanye kwa upendo wako, ufanye vile unavyotaka, lakini kuna ukomo wa neema hiyo ambayo ulionayo. Kwa wale waliopita kipindi kile cha Agano la Kale, neema yao ilifikia pale na hukumu ikatolewa kwao, basi wakaangamizwa. Na kuna namna nyingi ambazo Mungu anatoa hukumu. Kuna wakati mwingine anatoa hukumu hapo hapo, lakini kuna wakati mwingine anaacha Na anapotoa hukumu hapo hapo, sio kwamba mawazo yake yamekuja hapo hapo kwamba natakiwa nifanye. Hapana, anakuwa ametoa kipindi cha neema kwa ajili ya hao watu. Lakini pale ambapo anashindwa kufuata kile ambacho kinatakiwa kufuata, basi hukumu inatolewa juu yao. Na Mungu ameeleza kabisa kwamba yeye ni mvumilivu na hutoa neema kwa mataifa ili waweze kutubu na kuachana na uovu. Tunaona kipindi kile cha zamani kulikuwa na manabii wengi sana na walikuwa wanatoa maonyo kwa watu wa Mungu, lakini pale ambapo wanakataa kufuata kile ambacho Mungu alikuwa anakitoa, basi hukumu ilikuwa inatolewa juu yao. Na hata sasa Mungu ametoa neema kwetu. Kama tutaitumia vibaya neema tuliyopewa, hukumu itatolewa kwetu, kwani neema yake ina ukomo. Hivyo ni kusihi ndugu mpenzi mtazamaji na ndugu mpenzi msikilizaji, tumwombe Mungu kwamba atuwezeshe, tujibidishe kuhakikisha kwamba tunasogea miguuni pake katika wakati huu mfupi tulionao, ambao neema ya Mungu hakika itakoma siku moja.